Vya ukiukaji wa haki za kibinadamu kuanzia watu wanaoteswa na hata wanaofariki nchini kutoka kwa vyombo vya usalama vimeripotiwa. Shirika la Independent Medical Legal Unit IMLU limeelezea wasiwasi wake jinsi idara ya usalama inavyoendesha kazi yake haswa taifa linapoelekea katika uchaguzi wa mwaka huu. Utafiti huu ukiashiria kuongezeka kwa visa hivyo kwa asilimia 31.
Happy New Year.
Mashirika ya kijamii yameelezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa idadi ya watu kuripotiwa kupotea na kuteswa kutokana na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kulingana na shirika lisilo la serikali la Independent Medical Legal Unit IMLU, visa 198 vya ukiukaji wa haki za kibinadamu vimeripotiwa kati ya mwezi Januari na Disemba mwaka 2021.
Turning up for this event.
Kati ya visa hivi, idadi ya wanaume ikiwa ya juu kwa idadi 164, wanawake ikiwa 34.
As we articulate to you today, 2021 has been one of the worst years ever experienced between the police and citizens since the promulgation of the Constitution of Kenya 2010. 10 years down the line, with huge amounts of resources spent on policing reform, we expected a different result, not an era of torture, extrajudicial, summary and arbitrary executions, and enforced disappearances, accompanied by very low levels of accountability.
Idara ya polisi imejipata pabaya kwa kurekodi idadi kubwa ya ukiukaji wa haki za kibinadamu, visa 156 vikidaiwa kutekelezwa na idara ya polisi, visa vitatu vikitekelezwa na machifu na manaibu wao, na maafisa wa kulinda misitu wakitekeleza visa viwili, huku jeshi la KDF likidaiwa kurekodi kisa kimoja na walimu wa shule za umma wakidaiwa kutekeleza visa vinne.
It is important to note that other security agencies, apart from the police, are taking up the same bad attitudes and practices. Case in point being daylight abductions and enforced disappearances in the war against poaching.